Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Kuna majamaa pale wanatuambia mambo ya shares, ati serikali shares, huyu wako naye, huyu hana shares, ule hana shares. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, hatutaki siasa ya ubaguzi. Siasa ya ukabila na chuki haina nafasi katika Kenya. Mimi nataka niwaambie wakati huu ni wakati wa viongozi kuungana, tufanye kazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani anafanya kazi, ni nani wa porojo, ni nani wa ukabila. Ni kweli ama si kweli? Si mtihani iko 2027? Wenye kusahihisha mtihani 2027 si ni nyinyi? Si mnajua nyinyi ndio mtasahihisha ya MCA? Si nyinyi ndio mtachagua mbunge? Si nyinyi ndio mtachagua governor? Si nyinyi ndio mtakuwa rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnapima kiongozi, mnapima na kazi ama na sura? Mnapima na kazi ama ukabila? Mnapima na kazi ama chuki? Si mnapima na kazi? Yule mtu amefanya kazi, si mnampatia nafasi? Wa chuki si mnampeleka nyumbani? Wa ukabila si mnampeleka nyumbani? Ule wa kugawanya watu si mnampeleka nyumbani? Ama ni aje watu wa Kakamega? Kwa hivyo mimi nawaambia hawa watu, tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Mambo ni 2027.